Tume ya uchaguzi. Simeenda pigisha kura.
Hapa waharibu bwana. Watu vibaya haribika na maneno.
Hajapiga kura akae pembeni. Tukimuona mtu ambaye hahusiki tutamzuia. Tukaeni pale kwenye miembe kama tulivyokuwa tumekaa mwanzo.
Si mbaya hiyo.
Hakuna shida.
Wananchi waje kujitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya kidemokrasia, lakini pale tu watakapomaliza kupiga kura waendelee nyumbani kufanya majukumu yao na iachie tume ili iweze kufanya kazi yake kama kawaida.
Hali mpaka saizi ni shwari, tunamshukuru Mungu. Mpaka saizi hali inaendelea vizuri tu.
Iko vizuri, ingawaje turnover au wapigaji kura bado hawajajitokeza kikamilifu. Bado tunaona mwamko sio mzuri sana kwenye vituo, lakini mpaka sasa hali iko shwari na tunaendelea vizuri, na vyama vyote vimeweka mawakala na tumepita, hatuna malalamiko yoyote. Nadhani hata wenzetu au sisi tunaona uchaguzi unakwenda vizuri tu sana kwa sasa. Wito wangu ni kujitokeza wananchi kwenye kupiga kura, kuchagua kiongozi wao ambao itakuwa sahihi, wanampenda, wanaweza kumchagua. Ni kujitokeza kwa wingi tu. Kwa wito wangu kwa wananchi wote wajitokeze.
Katika shwari, lakini zaidi tunatizama kuanzia mida ya saa 8 ndio pale watataka kufanya zile hujuma ambazo hazipaswi kuonekana. Kwa hivyo tunatoa wito kwa Tume ya Uchaguzi, kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi kuweza kuiangalia ile hali halisi, hasa kwa wale watendaji wanaowateua kusimamia uchaguzi. Ni kosa la jinai kumchania kura mtu mbili au kumpa kura mbili za mtu zaidi ya kura mbili kuweza kutumbukiza katika kituo. Vinginevyo hali inavyokwenda na wananchi wako macho, na sisi tunauomba uchaguzi huu uwe huru na uende kwa salama ili kuepusha jambo lolote. Wananchi wako makini, wanawajua wapiga kura na wamejitokeza kwa wengi na